Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, lakini kama upo kwenye nchi zinazozungumza Kifaransa basi mimi nikwambie tu kwamba bonjour, comment ça va? How are you doing by the way kwa wale Waingereza bwana. Lakini habari kubwa kwenye michezo nchini Tanzania ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Young Africans ambaye kwa hivi sasa amekuwa ni big story of the town. Kabla sija kujuza zaidi kipi ambacho kinaendelea kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Young Africans, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe up to now, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwako litasemeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele, itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti za kwetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Klabu ya Young Africans siku za hivi karibuni kupitia kwa rais wake Engineer Hersi Said akiwa pale Afrika Kusini aliweka wazi kwamba mchezaji wao kinara wa magoli kwa hivi sasa, kiungo bora kabisa, kiungo fundi, mchezaji ambao kwa hivi sasa anaimbwa sana nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, Stephane Aziz Ki Master Ki hajasaini mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ambao tayari ukiangalia mkataba wake kwa hivi sasa umekwisha kuisha. Kwa ni mchezaji huru, na hata kama akiondoka ndani ya Young Africans bado ataondoka kama vile, yani kifupi, Yanga hawataingiza pesa yote ile kupitia Stephane Aziz Ki kwa sababu hawawezi kumuuza, sababu mkataba wake na Yanga ushaisha. Sasa kauli ya Engineer Hersi imeibua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii, hadi kadhalika kwenye vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vimekuwa vikimfuatilia sana Stephane Aziz Ki, vikisema kwamba huenda Young Africans hawajataka kufikia matakwa Aziz Ki anayataka, ndio maana wao wanaona kwamba kama atashindwana ni bora aondoke. Inawezekana Stephane Aziz Ki mahitaji yake ni makubwa zaidi. Kwa taarifa ambazo nimezipata za ndani ndani ni kwamba Stephane Aziz Ki anataka signing fee ya bilioni 1, lakini vile vile anataka kwenye mkataba wake mshahara usomeke milioni 50 kila mwezi, sehemu ambayo Young Africans wao wanaona ni kama haiwezekani kwa hivi sasa Stephane Aziz Ki kuwa signed kwa hiyo bilioni 1. Kwa sababu kumbuka kwamba sasa hizi wanaingia mkataba mpya. Kwa hiyo ni kama vile tu wanamsajili mpya, wanamsajili upya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo lazima Young Africans wao wafuate kile ambacho Stephane Aziz Ki anakitaka. Na ukiangalia kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye yupo kwenye competition kubwa, timu kubwa barani Afrika zinamhitaji. Ukiangalia Kaizer Chiefs ambao amekwenda Nasreddine Nabi pale anamtaka pia Stephane Aziz Ki. Ukiangalia pia National Ahly wanatajwa kwamba wanaitaka saini ya Stephane Aziz Ki, wanatajwa. Lakini pia ukiangalia Mamelodi Sundowns hawa pia wanatajwa kwamba wanataka saini ya Stephane Aziz Ki. Hali kadhalika timu nyingine barani Afrika. Ndio maana hata yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki unakuta anao ujasiri wa kutoweka saini mapema kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu anajua kwamba zipo ofa nyingi anazohitaji kuzipitia kwanza kabla hajaamua kumwaga wino pale mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam. Mwisho wa siku kipi kitakachokuwa kinaendelea? Tusubiri tuone ni kipi ambacho Stephane Aziz Ki ataamua, kama anabaki Tanzania au anakwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Lakini kama ataondoka Stephane Aziz Ki, Yanga lazima wajue kwamba watakuwa wamepoteza rasilimali muhimu sana kama kweli wana nia nzuri ya kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja.